Mungu anataka tumtolee ibada ya kumpendeza. Anataka tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Lakini leo ibada zetu ambazo zinapatikana duniani ni ibada za kushangaza, ibada za vituko, ibada ambazo haziwezi kupendeza machoni pa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri kujiangalia wewe na wewe unayonisikiliza, kama je, unamtolea Mungu ibada ya kumpendeza ama unamtolea ibada ambayo haimpendezi. Kwa mfano, hebu tuangalie hii video alafu tukuje to digest ama tuichunguze kwa undani. Angalia.
ماشي. زد بيتك هذا تعظيما وتشريفا، تكريما ومهابة، زد من عظمه وشرفه تعظيما وتكريما وتشريفا ومهابة. تقبل الله، تقبل الله.
Ibada hii imeshika maelfu ya maelfu, watu wengi wanaifurahia. Kila mwaka lazima wajitolee kwenda na wanalipa takriban 200,000 fare peke yake kwenda. Haujaweka kukula, kulala na aendi peke yake, wanaenda wakiwa wengi. Kwa hivyo shetani ameamua kuweka njia zake ama mifumo ama nguvu zake katika ibada na sherehe za dunia. Kwa mfano, pia Wakristo nao wameshikwa na sherehe ya Krismasi bila kujua ya kwamba wanamtolea miungu sadaka, wanafanya ibada ambayo si ya kumpendeza Mungu kupitia hiyo njia, na tuko karibu kufikia hiyo mwezi ya Krismasi. Sasa angalia vile hawa wamejazana kule, wanaenda, angalia ibada kama hizo. Kwanza anaipaka mafuta vizuri hiyo mawe mawili, wanapaka kando kando hiyo curtain, maana imefunika kitu cha dhamani kwao, kitu ambacho wao wanakitolea ibada. Na ndio naona wanaambiwa katika kwa Qur'ani hivi, sio makosa wao kuvizunguka vilima hivyo Safa na Marwa. Ndio naona paka wanaosha hiyo mawe. Angalia vile wanaiosha hiyo mawe, Safa na Marwa wanaziosha. Hebu tuangalie ingine.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Hiyo mawe wanaienzi sana. Hiyo mawe Waislamu dunia mzima wanaienzi. Na hii ni jambo ambalo mpendwa msikilizaji, ningependa uweze kuvuta herio ya kwamba shetani aliahidi kuabudiwa, lakini hakuna siku utaona shetani akiabudiwa hadharani, ajitokeza aseme mniabuduni mimi. Hapana. Sasa leo shetani anaabudiwa kupitia mambo kama hayo. Sasa hawa wanapoenzi mawe wanafikiria ya kwamba wanamtolea Mungu ibada, kumbe behind the stone, nyuma ya hiyo mawe shetani ndiye anaabudiwa. Maana Mungu anasema tusichonge mfano wa kitu chochote na kuvisujudia, maana Mungu hapatikani hapo, na alipiga marufuku. Lakini kwenye ibada watu wamesahau, watu wanaenzi misalaba, watu wanaenzi mawe, na Mungu alisema hapatikani katika vitu hivyo. Kwanza anasema usishawishike kuvisujudu ama kutazama mbingu na kuona nyota na kuabudu jeshi lote la huko. Lakini saa hii Kwa hivyo tuko katika kipindi cha hatari, uongo wa imani umeingia katika madhehebu. Sasa ibada hii haina misingi. Ibada ya kuabudu masanamu na mawe kama hii ya Kiislamu haina misingi katika maandiko. Ni nabii mgani alienda akabusu mawe kama vile hao wanafanya? Ni nabii mgani alienda akazunguka mawe kama vile hao wanafanya wakisema ni ibada ya Mungu? Wapi? Watu wa mkae na Waislamu, hii video iwafikie, mnaabudu msichokijua. Yesu anasema katika Yohana 14, Yohana 4 yake ni ya 19, mnaabudu msichokijua, na iko siku mtajua kumbe mlikuwa mnaabudu ambacho hamkijui. Ile siku kitajulikana, itakuwa ni malio kwenu, ni kilio kwenu, maana itajulikana ni shetani alikuwa anaabudiwa wala sio Mungu. Mnaabudu msichokijua. Lakini Yesu anasema wale wanifatao, sisi tunaabudu tukijuacho, maana saa inafika ambapo tutamwabudu Mungu katika roho na kweli. Mungu anataka watu kama hao ambao watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Vile vile ibada yetu sio tunafanya ibada ya kimwili, hapana, lakini hawa lazima waone tunaenenda kwa imani, sio kuona. Sasa ili Muislamu aamini leo ya kwamba dhambi zake zimesamehewa ama ameongezewa thawabu, lazima afike Maka aguze mawe, ataamini kweli imani yake imejengeka, na akiona hiyo mawe aiguze ataamini kweli mibaraka yake imeongezeka, yaani thawabu imeongezeka. Kwa hivyo wanafanya vitu kwa kuona, vitu kwa hisia, na Biblia inatukataza katika Wakorintho, Wagalatia 6 yake ya 12. Tusitazame ama tusifanye vitu kwa kuangalia mwili katika mambo ya imani. Tuachane na hizo vitu. Hiyo ni vitu zitatupeleka motoni. Shetani ndio anaabudiwa hapo, sio Mungu. Hii mambo ya kuabudu mawe, kuabudu misalaba, sijui wanaenzi. Yesu peke yake ndio anafaa aenziwe. Katika 5 Yohana Injili ya yake ya 23, na watu wamheshimu mwana kama vile wanavyomheshimu Baba. Tunafaa kumuenzi mwana kama vile tunavyomuenzi Mungu, lakini sio mawe. Lakini leo watu wamegeukia ibada za uongo, ibada za kimizimu, ibada za shetani ambazo wanaabudu misalaba. Watu wameenzi misalaba mpaka SDA yenyewe. SDA yenyewe imegeukia ibada hizo. Kwa hivyo kipindi cha mwisho Mungu hapatikani kwenye madhehebu ambazo yamegeukia ibada za uongo. Mungu alionya wana wa Israeli akawaambia msishawishike, lakini kipindi chetu wameshawishika na wakaingiza misalaba, mawe. Sasa watu wanafanya ibada za ajabu ambazo ni za kutisha. Mungu atusaidie sana. Wewe kama uko kwenye hizo ibada ukisikia sauti hii toka. Kama uko na mpendo wako anafanya ibada kama hizo, sambaza hii video yawafikie. Wanaabudu wasichokijua, na ile siku watajua watalia machozi. Ukiangalia huyo ni mzee mwenye akili timamu, ako na wajukuu, lakini alipofika pale, ukitaka kujua ni ibada ya uongo ya kishetani, ameamuka kwa nguvu akipiga shetani marungu na sijui ni marisasi ama marungu. Unaona vile ananyosha nyosha hiyo fimbo? Hiyo ni mawe ambayo Waislamu huwa wanapiga na wanadai kuwa wanapiga shetani. My friend, ni shetani gani utapiga na rungu? Ni shetani mgani utapiga na mawe? Ndio naona mkienda kumpiga, badala ya nyinyi kumuua, yeye anawaua. Alafu mnadanganya watu wale ambao wamekufa pale wanaenda mbinguni. Hiyo ni uongo. Nyinyi na wale ambao walikufa Shakahola hakuna tofauti. Nyinyi wote mmedanganyika katika imani ya uongo. Kwa hivyo mnakufa, Mungu anasema mnaangamia kwa kukosa maarifa ya kibingu. Naye Mungu anasema kwa sababu mmekataa kusikiliza maarifa yangu, nami nitaacha muangamie. Hosea 6 mstari wake wa 4. Sasa unaona mzee kama huyu anapiga shetani mawe. Shetani hashindi kwa mawe, shetani anashindwa kwa neno. Ndio unaona Yesu alisema imeandikwa, mtu ataishi kwa neno la Mungu wala si kwa mkate. Aliposema hiyo, shetani akasema huyu ya jamaa amenishinda. Akaenda kwa uongo wa pili, akaenda kwa uongo wa tatu, alimjaribu, lakini Yesu hiyo uongo zake zote alivunja na maandiko. Hiyo ndio kitu ambayo watu wanafaa waelewe. Ndio unaona katika Waefeso 6 yake ya 17 Yesu anasema tuvae silaha zote Na tutwae ngao ya imani ambayo tutaweza kupingana na shetani na falme kuu za giza hii la dunia. Kwa hivyo wote ambao watashinda vita vya imani kipindi cha mwisho hawafanyi ibada zao katika mambo ya kuonekana, bali wamevaa silaha na ngao ya imani ambayo ndio neno la Mungu, na tena ambayo ndio upanga wa Roho, ili waweze kupingana na shetani. Lakini ibada yote ukiona wanaangalia mawe, wanabeba misalaba, wanaenzi mawe, wanaenzi misalaba, wanapiga sijui ukuta mawe ati ni shetani. Hao hawataweza kupigana na shetani, na tayari wamenaswa na shetani anawahangaisha tu kwa kukosa maarifa yao, maarifa ya Mungu. Kwa hivyo ibada ya mwisho ya watu wa Mungu wanapigana spiritual war, vita vya kiroho. Ndio naona Gehazi alikuwa amedhoofika sana, akasema tutashindaje vita? Tazama majeshi ndio hao wanatukaribia. Lakini Mungu akamuomba, mtumishi wa Mungu akaomba Mungu akamfunua macho, akaona jinsi tulivyozungukwa. Sasa malaika ile wakuzunguke kama vile walivyowazunguka wale, tunafaa kuwa pure holy, tunafaa kupractice maandiko na kuweza kuyaweka kwenye akili zetu. Tena ukiwa umeyakariri kwenye akili zako maandiko na kukubali ukweli, Mungu hawezi kukuachilia. Anatuma malaika zake wanakuzunguka mchana na usiku kwa ajili ya kukulinda. Lakini leo kwenye hii ibada ya Kiislamu hawa wameadopt imani ya kishetani, na baadhi ya Wakristo naye wanafanya vitu kama hizo. Wewe niambie, ni malaika gani yako hapo kama sio shetani? Ni malaika waovu wamezunguka hao kuwapa nguvu ya kurusha mawe pale na kuamini kile ambacho si cha kweli. Hapo malaika wa Mungu hayuko. Malaika wa Mungu pale anahuzunika, anasema ni lini watu wangu wataweza kumrudia Mungu wa kweli? Wameabudu vitu ambavyo havijui. Unaona Paulo anasema mambo yenyewe yanaonekana kana kwamba yana ibada, yanaonekana kana kwamba yana hekima katika ibada, lakini katika ibada ambazo amezitungia wenyewe. Sasa leo Waislamu wanaona kana kwamba hiyo ibada ni ya hekima, wanaienzi, lakini ni ibada ambazo ni za kutunga wao wenyewe, na shetani alitunga akiwa ndani yao bila wao kujua. Hiyo ibada mimi siwezi fanya. Kwanza wengine ati wanazunguka wakiwa wamevaa tu tuleso, hakuna suruali za ndani, wengine wananyoa nywele, eh? Uchawi mtupu iko huko. Hiyo sio ibada ya Mungu. Watu watoke kwenye hizo ibada. Umeona, hiyo nayo ni ibada ya Baali. Ibada ya Baali bado ina exist hadi wa leo. Ibada yoyote ya kucheza imetoka katika origin mbili, ya Baali na ya Kutoka 32 kuteremka. Walipotengeleza ndama, waliamka asubuhi na kutoa dhabihu na kutoa sadaka ya amani, na wakaanza kucheza na kurukaruka na kushauti. Kwa hivyo mahali popote utakapokuwa unasikia makelele, hiyo sio ibada ya Mungu. Kushauti. Musa alipokuwa anashuka kutoka mlimani, akasikia kelele za hao ambao walikuwa wanashauti wakiimbia Mungu ndama. Musa akasema, Yoshua akasema sauti hiyo ni kama sauti ya watu ambao wameshinda vita. Lakini Musa alielewa akasema, hapana, hiyo ni sauti ya nyimbo. Walipokaribia, Musa akaona maajabu, ilisababisha akatupa mawe mbili chini alizokuwa ameandikiwa na Mungu. Kwa hivyo ibada hizo kama vile Musa alivyokasirika leo zikifanyika duniani, ndivyo Mungu anavyokasirika mbinguni, kama hamuna habari. Ibada zozote ambazo haziko biblia kale, hizo ni ibada za uongo, watu wanafaa waweze kuachana nazo kabisa. Bure tu watakuja kufanywa kama wana wa Israeli. Maana baadaye Musa alisema sasa watu wajitenge, wale ambao wako saidi ya Musa na wale ambao wataendelea katika saidi ya ibada ya miungu ya kupiga makelele na kushauti. Watu walijitenga. Watu walipojitenga, Ardhi ilipasuka ikawameza maelfu ya watu, na hivyo ndio itafanyika. Na saa hii Mungu anaita watu wajitenge na hizo ibada za uongo. Sasa hii ibada ya mwili hii ya kujipiga, yaani Mungu wanataka Mungu aone maumivu yao ili ashuke ajibu maombi yao. Maana pale katika Wafalme wa Kwanza 18 aya yake ya 24, wakati walipotoa dhabihu yao watu wa miungu ama Mungu Bahari walipofanya ibada yao kuanzia asubuhi mpaka jioni mpaka saa 7 hivi, Mungu hakujibu. Musa akaanza kuwadhihaki, labda Mungu wenu ametembea, labda Mungu wenu amelala, muamsheni kwa sauti kuu, labda ako na shughuli. Wakaanza makelele. Kwa hivyo ibada ya makelele imetoka kwa ndama ya Haruni aliyoitengeneza na kwa ibada ya bahari, maana walianza kushout na wakaanza kujikatakata wembe wakisema ya kwamba Mungu atasikia, lakini hakusikia kabisa. Lakini ibada ya kweli ya Eliya ilipofika, alitamka maneno machache tena kwa njia ya upole, ya unyenyekevu: E Mungu wa Israeli, utukumbuke na ninakuja mbele zako siku ya leo, nimeyatenda haya yote kwa ajili ya jina lako. Unisikie e Mungu wa Israeli, Yakobo na Isaka, ili watu hawa wakujua ya kwamba wewe ndio kweli. Moto ukashuka ukayalamba yale maji, yale kuni na yale mawe. Yaani Mungu alikasirika. Katika ibada ya upole, Mungu anataka watu wamwendee hivyo, sio kurukaruka, sio kujipiga. Hii sasa ni sehemu nyingine ya Waislamu ambao wanajipiga, wanajigonga mawe, wengine wanajikatakata vyembe. Hiyo ni ibada ya kishetani, sio ibada ya kimungu. Mungu ni upendo na anataka watu wamtolee ibada inayompendeza, na ibada yenyewe ni kumwabudu katika kweli na katika roho. Hiyo ndio kitu ambayo watu wanafaa wajue. Mungu awabariki sana na tuonane katika episode nyingine, maana kuna vitu ambazo dunia yetu leo imegeukia na lazima tukemee hadharani, tuweze kuwajulisha ukweli uko wapi, wageuke, huenda wataweza kuokoa nafsi zao, lakini wakikataa shauri yao wataweza kuwa kama nchi ya Sodoma na Gomora na kama nchi ya wakati wa Nuhu. Mungu awabariki sana, na ukumbuke lazima uchukue nafasi katika kipindi hiki cha mwisho, ujue unasimama wapi katika ibada ya bahari ama katika ibada ya Mungu wa kweli. Wewe anza kufikiri na anza kupiga hatua. Mungu akubariki sana.